Sikiliza neno kwa jamii ambayo inakusikiliza wakati huu.
Nilikuwa naongelea nguvu ya mwanamke, lakini pia nikiangalia na hiyo mada ambayo ilikuwa imetangulia, kati ya vitu ambavyo vinapunguza ule uwezo wa mwanamke, vinapunguza ile nguvu ya mwanamke isionekane, ni kati ya hizo mila na desturi potofu ambazo zinawakandamiza wanawake, ikiwemo kupigwa.
Mm. Mm.
Kuna wanawake wanakatazwa wasifanye shughuli na waume zao, hakuna kufanya biashara, unafanya kazi acha. Kuna mila zile mtu anaozeshwa akiwa mdogo, kuna zile mila kwamba wewe ndio umeshaolewa utakuwa chini ya mwanaume. Kwa unakuta huyu mwanamke nyumbani alikuwa anabanwa na babake kwamba urudi nyumbani mapema, usitoke kwa sababu ni mtoto wa kike, utapata ujauzito, utaniaibisha. Lakini amekuwa mtu mzima na miaka 20, 30, ameshafika labda chuo, anajitegemea, ameshapata uhuru, anaweza kufanya vitu vyake, anaweza kujiendesha.
Mm.
Lakini anapokuja kuolewa anakutana na baba wa pili. Umenielewa?
Mm.
Sasa mwanamke ukishambana, ukishamkandamiza, hujampa uhuru wake, hiyo pia sio ndoa. Hii ndoa haiwezi kuja tena kuwa na amani, kwa sababu mwanamke anahitaji kuwa huru. Umenielewa? Kwa kati ya vitu ambavyo vinapunguza ule uwezo wa mwanamke, vinapunguza ile nguvu ya mwanamke ya kuweza kufanya mambo makubwa, ni hizi mila na vitendo ambavyo wanafanyia wanawake kwenye ndoa na jamii kwa ujumla.
Mm. Nini kifanyike sasa?
Yaani mimi nadhani watu wapate uelewa, wapate elimu kama hivi vitu ambavyo tunaviongea. Watu wapate elimu, watu waweze kueleweshwa kwamba mwanamke unaishi naye vipi, mwanamke ni mtu wa aina gani, ukimpa uhuru inakuwaje. Nadhani watakuwa wanaelewa pia, hata kutolewa mifano. Unajua kuna wanaume ambao wamewapa wake zao uhuru, wana uwezo wa kufanya vile wanavyofanya. Pia wanawake hao wamekuwa msaada kwenye familia.
Mm.
Baba mambo hayajaenda vizuri, mama ananunua mboga. Baba mambo hayajaenda vizuri, mama anatoa ada. Tunataka kufanya kitu, huyu anatoa, huyu anatoa. Inarahisisha pia maisha kwa ujumla. Kwa hiyo tuwape wanawake uhuru, tuache kuwakandamiza ili ule uwezo wao uweze kuonekana.
Asante sana, umenipa kazi. Nitakuja kutafuta familia moja ya baba pamoja na mama, wanashirikiana vizuri, wanaishi vizuri, ili tuje tuzungumze nao hapa katika Shime Wanawake.
Tuzungumze nao, itakuwa funzo kwa wengine.
Ili wanaume waweze kufahamu jamani. Kwa hiyo wewe ukifanya sio kosa, ila mwanamke akifanya hilo ni kosa. Akichelewa kurudi kosa, leo ukichelewa kurudi mambo safi tu.
Kosa. Haijalishi umechelewa kwa shughuli gani. Inawezekana nimechelewa hadi saa 6, nilikuwa kwenye kipindi cha ndoa. Mara nyingi vinakuwa usiku redioni. Lakini ukirudi nyumbani utapigwa.
Utapigwa tu.
Utapigwa tu.
Jamani.